Lengo lenu wakirudi wakute point 9. Alafu watu waanze kuparuana paruana, si ndio? Wanasema wakubwa ni wawili, yani Azam na Yanga ni wakubwa kwa kimataifa, wakirudi ndio ligi itakuwa inaanza rasmi.
Huko tukisema kusema huko Isike kuna watu tutanuniana. Na hilo hatutaki kulisema, tuachie wenyewe waseme. Mkubwa gani kwenye 10 bora uliona wamecheza katika hayo mashindano? Nitajie mmoja tu nikupe ofa.
Kumi bora ipi sasa unanivuruga?
Ya klabu bingwa barani Afrika. Afrika siko na 10 bora. Wanasema Yanga na Azam ni wakubwa na ndio maana wamecheza au hawakucheza huku. Niambie, mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, nani aliyekuwa 10 bora akacheza?
Mimi hesabu za vidole, National Rally hajacheza, Wydad hayupo kabisa, Raja hajacheza, TP hajacheza, Petro de Luanda hajacheza, Simba hayupo kabisa kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Bwana wale 10 siwaoni ikicheza raundi ya kwanza wale 10.
Wewe wadogo wale.
Miamba watu 10 si miamba kabisa hao baba.
Kwa hiyo nenda kawaambie shida kuto kujua principle za football nini zinataka kwa wakati gani. Kama laiti wanajua wakati huu nini kinahitajika kwenye mpira, wasingelalamika katika hichi ambacho wafanyaje wanacholalamika. Lakini sisi Simba ni klabu ya mpira, inasajili wanachama, inakuwa na mashabiki, watu wake wanahitajika kuona mpira unafanyaje unachezeka. Na ndio maana nikapeleka maombi kwenye bodi ya ligi, kama wao ratiba haiwaruhusu sasa hivi kucheza, sisi kila baada ya siku 3 tunaomba tufanyeje, tucheze.
Mna kiu wana Simba, mwenjoy mwana timeni na bonda tunakaa kileleni, si ndio leo?
Taji ubingwa mapema.
Mwaka huu milima itasema.
Tusipocheza tutachelewa. Huu mwezi wa ngapi sike?
Bwana huu ni mwezi wa 8, tunakwenda 9 jioni kabisa mwezi wa 8 tarehe 20 na.
Mimi nataka mpaka mwezi wa 12 bingwa katika nchi ameshajulikana.
Haiwezekani ligi hiyo haipo duniani. Miezi mitatu bingwa julikane kaka, sio rahisi. Kwa sababu unajua michezo yenu mitano mliona mbele ipi ipi? Mnapiga na Tabora mmemaliza naye. Fountain Gate ya Tiati inakuja inapigwa hapo kama sikosei Jumapili, si ndio? Alafu mnapiga na mwamba mwingine, alafu Azam huyu hapa. Mkipanda mlima kidogo leo Azam, mkiweza kushuka chini mwezi wa 9 wa 10 Yanga.
Mimi leo namwapia Mungu siku ya Ijumaa. Hakuna mechi Simba tunayohitaji duniani kama na Azam. Ni mechi ambayo tunahakika kwenda kuchukua pointi.
Kaka, umesahau.
Wametufanyaje sisi? Si walichukua nani pale Sarasa?
Azam si miongoni mwa timu ambazo zinawabanieni nyinyi, mnaambiwa mnasema walichukua.
Hawakuchukua Sarasa. Sasa kukulu kukulu kule Mwanza.
Kwa mnaweza.
Jogoo wanaenda kulala, tia maji tia maji. Mwanaume kakataa penalti. Watu wakataka kuandamana, watu wakamwambia msiandamane. Katumwa bwana mdogo ni mwacheni. Siku nikamkuta maeneo la kula biliani kakimbia. Nikamwambia mambo ya mpira anaisha kule kule mpirani kudia basi familia.
Alikimbia. Alikimbilia wapi? Kwa hiyo hamna shida nao kwamba waje tu mtamaliza nao kiungwana.
Sisi dua letu la kuomba namna ambavyo ratiba hii iliyopangwa na shirikisho, iliyopangwa na bodi ya ligi inasimama kama ratiba ambavyo ilivyo. Dhamira na nia yetu nimesema mwezi wa 12 inshallah harufu ile ya kunukia nukia ya ubingwa iwe inanukia ndani ya Msimbazi.
Ina maana vitambaa vya suti mtaanza kushonesha.
Na ishike isike nikwambie, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nchi hii 24 Simba Sports bingwa.
Niambie mengi. Inshallah.
Hakuna namna isike. Hakuna namna management ya Simba wanaweza kuwaeleza mashabiki wa Simba. Hakuna namna wachezaji wa Simba wana sababu ya kutueleza kuto kuchukua ubingwa wana Simba. Hakuna namna technical bench la Simba, si ndio, la kututhibitisha sisi ubingwa, wana sababu zipi? Kama sisi mashabiki tunakwenda kutekeleza majukumu yetu, tunakwenda viwanjani, viwanja vinajaa 100% tunatimiza majukumu yetu. Kwa nini technical bench na wachezaji wasiende kutimiza majukumu yao sisi kwa mabingwa kwenye nchi? Kwa ubora waliokuwa nao wachezaji wa Simba, wana sababu gani ya kutueleza sisi tukikosa ubingwa watueleze?
Hamna sababu kwa hiyo.
Hawana. Yaani tukikosa ubingwa hawana sababu ya kutueleza kwa nini tukose ubingwa.
Kwa itabidi mwachape viboko 12 kuingia, 12 wakitoka.
Facility zote, mishahara wanalipwa kwa wakati, wanalala kwenye hoteli nzuri, wana mwalimu bora, vijana bora tumewasajili, kwani Simba tusichukue ubingwa 24 25?
Kwa watakula viboko wasipochukua. Au tu mtakuwa tawire tawire.
Hawana cha kutueleza Isike. Huwa siku zote nazungumza Isike. Sisi Kulinga kwetu mtaani, sisi maongezi yetu mtaani, mategemezi yetu makubwa kwa wachezaji wa Simba. Tunapokwenda kuweka dhamana mali zetu, tunawategemea wao ndio wakwenda kukomboa mali zetu. Leo Mohamed Dewji na utajiri wake wote na pesa zake zote alizozitoa na namna ambavyo alivyojitoa, anaacha shughuli zake za biashara kuisupport timu yake pendwa Simba Sports. Kama wachezaji wa Simba wakwenda kutimiliza majukumu yao ya kuipatia Simba point 3 na kwa bure.
Bwana Kizimkazi Festival, umoja mshikamano ndio ngao yetu hapa. Nampoza kidogo, friji imepata moto sana, lakini huku mwanamke Initiative Foundation wanasema ni breaking cycle of ignorance, poverty and diseases. Huyu ni Mikoi Kisugu, balozi wa mama ambaye juzi tu alitoka Kizimkazi, na hii t-shirt nafikiri hataivua hii mwezi mzima. Watu wabaya. Bwana Mikoi, umezungumza kila kitu kuhusu klabu yako unaoipenda, klabu yako ya Simba. Lakini hapa katikati Tanuri pale na mashuka Zanzibar pale, manake ndio maana yako kwamba usajili mkubwa alafu wanadaiwa au
Leo tulikuwa na uwanja wa Taifa ule ulipewa jina ambao mimi sipendi kuita, ulikuwa unaitwa shamba la nini? Sasa hivi Dar es Salaam Young Africans nayo imehamia jina kwao, umekuwa shamba la bibi.
Yanga nao shamba la bibi. Kwamba
halina mlinzi,
kila mtu ayeye, kila mtu avuna.
Hivi yeye ufikiria Agustin anachukua 200 milioni 210 nini?
Dai.
Basi apewe.
Na FIFA ametoa siku 45 tu.
Na ndio maana nikasema baada ya kuita uwanja shamba la bibi tuhamishe sasa. Tunalipeleka wapi? Utopoloni. Baada ya kuita Utopoloni tunachukua chake tunafanyaje? Tunavuta. Tunawaita shamba
mwenye nacho aje achukue.
Na ndio maana pale mwanzo nikasema nikupatile halina nini? Muombezi.
Uliomba alina umeme mwenyewe sio toka kinalo, si ndio? Kwa hiyo maana kwamba
Kwa hiyo isike kwa tafakuri tu. Narudia tena.
Nyinyi mna kesi hapa.
Tumetoka huko.
Awesu juzi jana tu juzi hapa. Sio FIFA lakini hapa juzi Kagoma hapa Mashaka Valentino Mashaka si hapa hata.
Isike, kuna mchezaji gani wamekwama kuchezea Simba?
Awesu imekuwa issue.
Ilivyoanza Awesu alisimamishwa kuchezea Simba. Achana na propaganda hizi Isike.
Lawi yuko wapi?
Sasa ukitaka kuja kesi ya Lawi, nenda kaulize chama. Nenda kaulize kamati.
Cha TFF ndio maana yake.
Kamati ilofanya nini? Lawi mchezaji wa timu gani? Kwa sababu wao walipokwenda kusema Simba na Coast mkae tayari wao wameshaleta nini? Mkanganyiko.
Hivi Lawi ni mchezaji wa nani?
Kaulize kamati yake na hadhi ya wachezaji ndio wenye majibu.
Na hata wewe mwenyewe hujui kama mchezaji wenu, si ndio? Wewe Kisugu mashabiki sema hujui.
Lawi mwenyewe ajue mchezaji wa timu gani.